Msimbazi Simba, Mheshimiwa Murtaza Mangungu, na alikuwa akiendelea kutoa ufafanuzi namna ambavyo atapambana kuhakikisha vyanzo vya mapato vya klabu ya Simba vinakuwa vimeongezeka. Tulikukatisha kidogo kiongozi, unaweza ukaendelea pale ambapo umeishia ukitupa ufafanuzi zaidi ya kile ambacho atakifanya.
Nilikuwa nasema kwamba timu inapofanya vizuri zaidi inachangia washabiki na wapenzi kwenda zaidi viwanjani na kuongeza utizamaji wao, kwa maana kwamba hata kwenye thamani ya utumiaji wa mechi za Simba utaongezeka kwa sababu uangaliaji utakuwa ni mzuri. Kwa hiyo hiyo ni njia ambazo zitasaidia sana kukuza mapato, lakini pia Simba inatakiwa kuwekeza miundombinu ya kimichezo, kwa mfano kujenga viwanja, kuwa na facility mbalimbali ambazo zitasaidia wana michezo wengine kushiriki, na kile kitakachopatikana kitakuza mapato na kitasaidia kuongeza mapato. Kama nilivyosema awali, nimalizie kwa kusema tu kwamba Simba sasa iko kwenye kipindi cha mpito, kwa maana tunachukua wachezaji kutoka katika ukanda huu wa Afrika na mabara mengine. Hiyo ni kipindi cha mpito. Tukitengeneza mfumo mzuri, Simba ikawa inazalisha wachezaji, itauza wachezaji kama bidhaa.
Okay.
Tatizo kubwa la mpira wa Tanzania ni good governance. Na unaweza kukuta mwenyekiti anafanya kazi ya msemaji, sio kuna kamati ya usajili. Katika kamati ya usajili watu sio tu hawana huo utaalamu wa ujuzi wa kusajili, msemaji anachangisha pesa, timu sio ifanye nini. Wewe umejipangaje utakapokuwa mwenyekiti kuhusu eneo hili la good governance?
Lazima tusimamie utawala bora ambao umeutamka kuwa ni good governance, lakini niseme kwamba mfumo wa Simba ulishabadilika, hauko tena katika hayo. Kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Pale ambapo mwenyekiti anasema au anazungumzia masala, inakuwa ni pale kwenye umuhimu hasa unaomlazimisha yeye kuzungumza. Mwenyekiti wa bodi kadhalika. Lakini Simba inaendeshwa na secretariat ambayo iko chini ya CEO ambaye anafanya kazi kulingana kama club. Inaweza ikatengeneza mfumo wa kukabiliana na hizo fitna. Haiwezi kukubali timu kama Simba, timu kubwa, ikafanyiwa fitna ambazo zinaonekana kwa wazi, lazima ita react. Kwa hiyo reaction ya Simba au klabu nyingine yote inatokana na mazingira ambayo inakutana nayo, lakini mimi sio muumini wa hizo fitna.
Majengo ya Simba yako karibu pale, nadhani unayajua, unayaona.
Ndio
Oh, the way yalivyo yanaweza kuwa kitega uchumi na kivipi?
yalivyo ni kitega uchumi mpaka sasa, lakini majengo yale yamejengwa yana mikataba mbalimbali ambayo imeyajenga na mingine kuna watu ambao wamepangishwa. Itafika wakati tutakuja kupitia hiyo mikataba na